Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ninarejeshea Mungu muumba mbingu na nchi shukran, atupaye uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika, bali sio mwingine ni Simba, Simba tena mfalme wa miti nchini Afrika, aliyejaliwa na uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika. Ndugu zangu Waislamu katika imani, ndugu zangu Wakristo, nawakaribisha nyinyi nyote katika mada yangu ambayo nauleta. Hizi somo ambazo tunatoa ni zile somo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu Baba wa viumbe vyote, ambaye anatupa maarifa na uwezo wa kutafiti tiba asili nchini Afrika kila kukuchwa. Leo hii nawaletea somo, mada nzito wa kusafisha nyota ya almaarufu kwa wale ambao watakuja kupokea zawadi ya kila mwaka ambao huwa tunatoa kila mwaka. Raundi hii nimepewa bahati ya watu wawili ambao nitapewa tarehe 3 huu mwezi ambao tunaanzisha, na hiyo ndio ofa ambao raundi hii imekuja, ofa 3, na kwa wale ambao wataipokea mpaka ufanyiwe maswala aina kama hii kwa kusafishia we nyota, kukuwa baadhi ya wale ambao wataitwa Young Billionaires, kwa wale ambao wataitwa matajiri walmaarufu duniani. Ukinitafuta unaweza kunipigia kwenye nambari zangu za simu, nambari zangu za simu ambazo zipo hapo chini. Uwe ndani ya Afrika, nje ya Afrika, tiba itakufikia na kila kitu ambacho unahitaji unaweza kufanyiwa. Hizi mishumaa ambayo nimeandaa hapa mbele yenu na hiyo kitambaa kijani, hii ni jinsi ambavyo unasafishiwa nyota kwa wale ambao watakuwa wanaenda kupokea hizi zawadi ambao huwa wanaitoa kwa kila mwaka kwa wale ambao wanaitwa Young Billionaires, wale ambao watakuja kuunganishwa katika Young Billionaires. Hii ni awamu yangu ya 5 nikigawa hii zawadi, na niko na jumla ya watu 14. Niko na watu jumla 14 ambao nikijaribu huu mwaka nikabatika, watu wawili wakabatika wakapata, itakuwa nimefikisha watu 16 ambao watajiunga kwa wale ambao wataitwa Young Billionaires. Naam, msije mkasema hakutoa ofa lake mtandaoni akakuwa na ubaguzi kwa kuwapa wengine na wengine hawapati. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mungu atupe wepesi, tusije tukasema maneno za uongo ambao inaweza kuteteresha mabilioni za watu ulimwengu. Mungu anipe maarifa na anipe uwezo na akili kwa kutoa mada ambayo itasaidia binadamu duniani, nisije nikakuwa mwongo mbele ya binadamu. Naomba Mungu zidi kunipa maarifa na nguvu, na nitoe maneno ambayo itasaidia mabilioni za watu, ambayo itakuwa ni maneno ya kweli. Amen. Baada ya kukula kiapo ya kazi, sasa leo hii hiyo ipo.
Mtandaoni.